Asante mwenyekiti. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Babati, mimi kwa jina naitwa Petro Nasi, mwanakijiji wa kijiji hiki. Swali langu mheshimiwa ni kuhusu eneo ambalo tumegawiwa na serikali ya kijiji kwa taratibu ambazo wao wameeleza kwamba ni sahihi, na wataalamu wako wa wilaya walikuja kutuelekeza vizuri kwamba maeneo ambayo yatagawiwa hayatakuwa na madhara kwa sababu wao wameyapitia. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunashangaa leo kama eneo hili tumetumia kwa muda wa miaka 2 iliyopita na leo serikali yako inasitisha, ni kama tumeangamia sisi. Asante mwenyekiti.
Ni ripoti ya Vision Media TZ kutoka wilayani Babati katika halmashauri ya Babati vijijini, ambapo ni kutoka katika tarafa ya Bashnet, kata ya Qameyu, katika kijiji cha Endau. Sasa hapa kumetokea mtafaruko wa namna moja ama nyingine mara baada ya serikali ya kijiji hicho kuvamia msitu wa Endau ambao una takriban ekari 200 na kuanza kulima pembezoni mwa msitu huo. Awali serikali hiyo iliweza kuomba serikalini kipande kidogo kwa ajili ya ujenzi wa zahanati pamoja na shule, lakini katumika kinyume na hapo na kuanza kuuzwa vipande vipande na watu kuharibu msitu huo na kufanya shughuli za kilimo. Sasa mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Jacob Twange ametoa maagizo kwa ndani ya wiki moja watu wale wote ambao waliuziwa kipande cha msitu kuweza kurudishiwa fedha zao na waweze kuotesha miti katika maeneo yale ambayo wameweza kuyalima.
Sasa nazidi kusisitiza maelezo yangu kwamba kumbe mahitaji yale mliokuwa nayo yalikuwa ya uongo, kwa sababu kama mahitaji yangekuwa ya kweli, kwa nini mtu uchukue ardhi na ukaiuze? Kwa ina maana hapa serikali ya kijiji na nyinyi mlikuwa mnafanya biashara ya ardhi. Mnanipata? Naona mnacheka wenyewe. Ndio kweli kwamba mnanunua ardhi huku, mtu anakwenda kupiga bei ya juu anaondoka. Kumbe yale mahitaji mlikuwa mnatuambia, mlikuwa mnatudanganya. Nia yenu ni kufanya biashara. Afadhali mzee umetoboa siri wewe mwenyewe hapa. Ndio faida ya kuongea na watu. Huyu bwana ametoboa siri mwenyewe kwamba nyinyi ni madalali, mahitaji mlikuwa mnatuletea ni ya uongo, lengo lenu ni kuuza ardhi. Brother, umeliwa. Umeliwa kwa sababu umenunua msitu. Msitu ni mali ya umma, mtafute aliyekuuzia kurudishia hela yako. Sisi eneo letu tunalichukua, na kama umefyeka miti, nadhani tuanze na huyu TFS. Tuanze na huyu bwana akaonyeshe eneo lake, na kama amefyeka miti alazimishwe kupanda na eneo lirudi, kwa sababu huyu alikuwa hana nia, huyu ni dalali.
Basi
Moja ya kazi yetu sisi ni kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo wilaya ya Babati ilani inakwenda vizuri na sifa ziko wazi. Kwa hiyo tusiingizane hofu hapa kwenye swala la kijiji kimoja ambacho kinaamua kutumia sheria ambazo sio za nchi hii. Watu wanakaa wanadanganyana danganyana, wanataka kutekeleza mambo. Maagizo yangu ni hayo ambayo naomba yatekelezwe, na yatekelezwe mkiwa na hofu ya kuwafikishieni mtakotaka kufika. Ni nyinyi mtaamua twende, sio mimi.
mkuu, sasa kuna jambo moja
Kwa hiyo huko tutakwenda kwa maamuzi yenu. Mkiamua twende tutakwenda. Na ndio maana leo nimekuja mwenyewe, kwa sababu nimetuma watu wakija tunapigana siasa tunaenda. Nimekuja mwenyewe na nitakuja hapa kwa mambo mengine, lakini kwa swala la Endau sitakuja tena, kwa sababu ni maagizo ya mwisho na nimemshirikisha bosi wangu mkuu wa mkoa, na haya ndiyo maamuzi ya serikali ya mkoa. Kwa hiyo mnaruhusiwa kwenda popote, lakini hayo ndio maagizo ya mwisho. Na kufikia Ijumaa, endapo watu watakuwa hawajaanza kurudishiwa hela zao, bwana diwani, tusilaumiane baada ya hapo. I will be very brutal. Mnasikia ndugu yangu? Kwenye mambo yanayohusu usimamizi wa sheria, ni madiwani sio mnazungumza. Mnazungumza madiwani. Reda sijui wapi hapo, Ayalagaya. Sijawahi kushindwa kitu. Umeelewa? Kwenye mambo yanayohusu usimamizi wa sheria, neno kushindwa huo msamiati kwangu haupo. Umenielewa? Neno kushindwa msamiati huo kwangu haupo.
mkuu, sasa basi ule ukasa wa pale pengine kwa kutokuelewa.
Kwa hiyo hii Itakuwa ni litmus test ya kupima kwamba ule mwiko wangu utavunjikia endau.
Sawa.
Sijawahi kushindwa.
Mkuu umesema ukurasa wa pili, pengine wa kutokuelewa Sawa, mimi nakubaliana, lakini umesema ukurasa wa pili.
Umenielewa? Sijawahi kushindwa. Kwa hiyo na ukitaka kuprove hilo pita pita tu kwa madiwani wenzio hapa.
Yeah.
Wako waliotaka kutingisha kiberiti.
Tunafahamu misitu hutuvutia, misitu huvutia, huweza kuleta uoto wa asili, lakini vile vile kutuletea mvua. Hata hivyo, mkuu wa wilaya amesisitiza kwamba serikali imekuwa ikisisitiza upandaji wa miti na haiwezekani kwamba watu wakawa wanaharibu misitu ile hali ya hewa inaonekana. Awali msitu huo ulikuwa umetunzwa vizuri na haukuwa na mtafaruku yoyote, na process mbalimbali zilikuwa zikifanywa ili uweze kumilikishwa katika serikali hiyo ya kijiji na uweze kutumika ipasavyo, lakini viongozi hao wamekiuka kanuni mbalimbali za kisheria na kuweza kuvamia msitu huo.